Kuishi na binadamu sio kitu rahisi. Muulize Ruto, ili akae na viumbe hivi vinyoke, viongozeke, vilipe kodi, vifanye nini? Ruto kabla hajawa rais mwili haukuwa ule. Baada ya kuwa rais unamwonaje? Amenenepa. Uhuru baada ya kusitafu amekuwaje? Ndio inakuonyesha kitu gani? Yaani wamepishana. Uhuru kaongezeka, Ruto ni kwa sababu ya huyo jirani yako. Sio mwingine, ni huyo jirani yako kukaa naye. Ndio maana Ruto ameagiza magari ya tear gas yamunyoshe huyo jirani yako. Ameagiza pisto, rungu, vitu gani, wamejenga petro nini, police station, sijui prison, sijui vitu gani, vyote hivyo, gharama zote kwa ajili ya jirani yako. Mwangalie jirani yako, mwambie unaifilisi nchi. Kwa sababu vyote hivyo wamefanya kwa ajili yake. Alafu wewe unaishi na huyo jirani yako, huna gari ya tear gas, huna pisto, huna bunduki, huna police station kwenye nyumba yako, huna prison kwenye nyumba yako. Hasa kikusumbua unampeleka wapi? Unampiga tear gas? Unayo. Ndio maana niwaambia kwenye semina ya ndoa, ukikaa na mwenzako kwenye ndoa kutoka Januari mpaka Disemba, celebrate. Celebrate, tafuta keki, kata. Useme najirisha mwenyewe kwa kuishi na kiumbe hiki. Stress. Kwa hiyo stress zimetufanya watu wengine, kwa sababu nimekwambia zinasababisha vitu vingi. Kwanza, inaondoa utulivu wa akili yako kufikiria.